Ya, mimi naitwa ndugu Filbert Bayi, ni katibu mkuu kamati ya Olympic, vile vile ni mjumbe wa chama cha riadha cha taifa ambaye nimeshawahi kuwa mjumbe wa kamati ya ufundi wa chama cha riadha au shirikisho la riadha la dunia, na sasa hivi ni katibu mkuu kama nilivyosema. Kwa kweli nimefurahishwa na mawazo ya naibu spika ya kuweza kuanzisha mbio za hisani, naweza kasema kwa sababu mapato yote yanayopatikana kwenye mbio hizo ni kuweza kusaidia maeneo haya elimu pamoja na afya, kujenga majengo ambayo pengine yameharibika, kusaidia upande wa hasa upande wa watu ambao shule ambazo zimeharibika na vitu kama hivi. Niseme tu kwamba ni jambo zuri kwa sababu sio wote wenye kuwa nazo, kwa sababu mapato yote yanayopatikana kwenye hii marathon au half marathon au mbio zingine zote ambazo zinachezwa pale, fedha zote zinakwenda kwenye kuchangia maeneo ambayo nimetaja hasa ya afya na elimu. Kwa hiyo nimpongeze vile vile kwa mawazo kama hayo, na sisi kama wanamichezo wa zamani, hasa mimi binafsi nimefurahi na hilo, na kama alivyotuomba na nimekuja na wenzangu na tumeweza kushauri mambo ambayo pengine yataweza kuimarisha mbio hizo katika siku zijazo na ndoto zake zikatimia. Basi niseme tu kwamba aendelee kuwasiliana na wataalamu, wataalamu watawezesha jambo hili kuweza kulifanikiwa zaidi.
Mimi Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa Geita, tukutane tarehe 6 mwezi wa 5 2018 katika Mbeya Tulia Marathon itakayofanyika viwanja vya Sokoine Mbeya, lengo likiwa ni kusaidia elimu na afya. Twenzetu Mbeya.
Naitwa Bona Karua, mbunge wa jimbo la Segerea. Tukutane Mei tarehe 6 2018 katika Mbeya Tulia Marathon itakayofanyika Mbeya uwanja wa Sokoine. Lengo kuu ni kuboresha miundombinu ya elimu na miundombinu ya afya. Twenzetu Mbeya.
Naitwa Halima Abdalla Bulembo, mbunge wa CCM nayewakilisha vijana kutokea mkoa wa Kagera. Mei 6, 2018 tukutane katika Mbeya Tulia Marathon itakayofanyika viwanja vya Sokoine. Lengo kuu ni kuboresha sekta ya elimu na afya. Twenzetu Mbeya.